Assalamu alaikum. Wakubwa wote shikamooni. Marafiki zangu mambo vipi? Wadogo zangu mambo, hamjambo? Okay, twende haraka haraka ili watu wapate kupata chakula. Hapa namtambulisha mshua mzee Wolper mwenyewe. Wolper. Chuma hicho jamani, huyo ukishuka Kibaha kwa Mfipa, yeye ustaa wake hauhusiani kabisa na Wolper. Yaani ustaa wake, yaani ukishuka tu ukiulizia Bwashe umempata. Yaani ni star wa Kibaha. Bwana, kwa hiyo ukiona Wolper, star Wolper, star kwetu imeanzia kwa babu. Baba yake mzazi ambaye ni mzee Naiman, naye alikuwa star kijijini kwao. Kibaha Wolper kawa star kwa jina lake, ni sio jina langu. Kwa hiyo baba nimerisi huko. Tunakwenda kwa Queen Malkia. Huyo ndo mzaa chema sasa. Yaani huyo ndo mama yangu mimi. Na mimi ndo binti yake wa pekee. Wenyewe wananiitaga yai lao. Kwa hiyo huyo ndo malkia wangu, mama mzaa chema, kipenzi changu, mrembo wangu. Nakupenda mume wangu eh? Mshua nakupenda sana sana sana. Lakini pia bila kusahau kuna babu zangu hapa, kuna shangazi zangu. Jamani mashangazi, hebu simameni kwanza.
Kama unapiga picha unapiga alafu mnakaa kwa pembeni hivi, maana watu wanalalamika sana. Yaani tusikae katikati wote.
Muona chuma hicho, masaa hiyo. Kuna baba wadogo, baba wakubwa, naomba wasimame. Sasa naomba nitoe utambulisho mfupi kidogo. Muona babangu mkubwa aliyokaa hapo, huyo wa kwanza kabisa. Sasa yeye kanifunza sana kuwa jasiri. Nilipokuwa sekondari Arusha nilikuwa naishi kwake. Nampenda sana, anaitwa Baba Sayuni, ni mume wa mama yangu mdogo. Ningeongelea story yake fupi, lakini amenifunza kuwa jasiri, kutokutegemea cha mtu, kufanya kazi na kuamini unachokiamini ili uweze kutoboa katika maisha. Asante sana kwa kuja baba, nafurahi sana kutoka Arusha mpaka hapa, akisindikizwa na baba pembeni pale. Nawapenda sana. Asanteni sana familia yangu. Madogo, naombeni msimame. Mbona chuma hicho, vyuma hivyo jamani. Hivi kuna ambaye hajaoa? Kweli? Jamani, kuna vyuma havijaoa hapo, lakini wengine wanawake zao. Masawa hiyo wakiongozwa na Devi. Lakini pia kuna dada zangu na wadogo zangu wote naomba wasimame. Oya Vero, nyanyuka. Ehe. Ona vyuma hivyo eh? Wadogo zangu na dada zangu. Mamangu mdogo Peace yuko wapi jamani? Mama mdogo Joyce. Wewe huyo mdogo wa mamangu wa mwisho. Na mama zangu wadogo wengine, mama wakubwa na wote jamani, mama zangu wadogo wengine wako hapa. Mbona sijawaona kina Mazai? Oyo, simameni jamani. Nawapenda sana sana sana. Mdogo wangu Pendo yupo? Alisimama? Yes, wote. Kwa hiyo ndugu zangu wote mliokuja hapa nawapenda sana. Asanteni kwa kushirikiana na familia yangu ya sasa hivi. Unajua mimi ni mtoto wa watu eh? Ni mtoto wa... Kwa hiyo nafurahi sana kwa kuja kushirikiana na familia yangu, lakini pia wadogo zangu pale wakiwa Sasha, wote naomba wasimame. Meza ya mbele pale kina Sasha, sababu na wengi wa kuwasimamisha, nafikiri kwa hapa inatosha, na asante sana. Nawapenda wote marafiki zangu, wafanyakazi wenzangu.